Media tuko na moja kati ya vijana ambao picha zake zilitrendi sana mitandaoni, na kikubwa zaidi ilikuwa ni picha ambayo imebandika kwenye bajaji yake. Ni picha ya DC wa Temeke, anafahamika kwa jina la Jokate Mwegelo. Ni aje mzee wangu?
Safi, ni aje?
Uko fresh?
Fresh.
Kidogo watu kuone vizuri sura yake. Uka hivi kidogo. Yes. Kwa jina si unaitwa nani?
Naitwa Bakari Benari.
Bakari?
Benari.
Ni mkazi wa wapi?
Tegeta na Manga.
Okay. Tegeta na Manga. Picha yako imetrendi sana mitandaoni, ikazua maswali mengi sana. Kwa nini? Of course watu wamekuwa wakiprintiwa sana. Nini ambacho kilikushawishi mpaka ukaenda kuprint picha ya DC wa Temeke?
Ni mapenzi tu. Kwani nilikuwa namkubali tangia yani muda kabla hajaanza naniliu sijui DC, alikuwa kipindi hicho naniliu muigizaji, nilikuwa namkubali.
Wewe ni shabiki yako toka, wewe unamshabikia toka akiwa bado.
Ni muda sana, yani kabla hata hajapata uongozi wa kuwa DC. Yeah.
Nataka nifahamu mapokeo ya watu wako wa karibu baada ya kubandika picha hii.
Matokeo yapo kama kila mtu anatoa komenti zake anazojua yeye. Maswali yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kama mimi nimependa kitu nikifanya, unakifanya tu, usingoje ushauri wa mtu.
Watu wakuwaza bana, kwa nini simbandike mama, simbandike dada, labda mkeo?
Kwa mke kama mke sina, afu kama mama nampenda naye. Kwa hiyo hata kama ningesema nimbandike mama ni vile vile tu. Kuna wengine wangesema tena comment zingekuwa zile zile, mwingine angesema mamako sio unatubandikia kwa hatumjui au nani, kwa comment ni zile zile tu. Ni ushabiki kama ushabiki mwingine tu. Kuna wengine wanashabikia labda mipira mpaka wanafariki. Kwa hiyo na mimi nimetokea tu kumkubali kiongozi.
Okay. Kwa kipindi ambacho umebandika picha yake, umepata nafasi sasa, Clouds amekukutanisha naye, umezungumza naye chochote, labda umefeel vipi baada ya kukutana naye?
Yeye nilichozungumza naye zaidi tu ya kusema anatoa hongera kwa vijana, anashukuru kwa kitu nilichokifanya. Basi ni hivi.
Pengine kuna fursa yote ambayo amekupatia?
Fursa ipo, sema ni ya kawaida tu. Yeah.
Okay, upo kwenye bajaji, kazi hii ya bajaji kwa muda gani?
Kwa sasa hivi na miaka kama mitatu hivi.
Miaka 3. Pengine huko nyuma ulishawahi kubandika picha ya mtu yoyote?
Hapana, kipindi hicho nikopo sina bajaji ya mkataba, nilikuwa na bajaji tu ya hesabu.
Okay.
Kwa hiyo nikasema nikipata bajaji ambayo inaeleweka nitakuja kumbandika kiongozi.
Pengine ukapata bajaji nyingine, unategemea kubandika picha zake mwenyewe au kuna kiongozi mwingine ambaye unamwadmire sana unaweza kubandika picha zake?
Yaani hata nipate bajaji sasa hivi mimi nambandika DC tu.
Hata ziwe 10.
Hata ziwe 10, DC namba 1 mpaka 10. Yeah.
Ukiachilia mbali kuandika, kuendesha bajaji, pengine ulikuwa unashughulisha na shughuli nyingine ukahamia kwenye bajaji.
Nimeanza na bodaboda, nimetoka kwenye bodaboda nikasema ngoja nibadilishe upepo. Na kadri siku ninavyoenda naweza kuendesha bajaji afu mwisho wa siku ukakuta hata nipo kwenye costa, kwenye nini. Yote sina tafuta life.